Ukonga oye! Ndugu zangu, sina maneno mengi. Moja, nawashukuru sana ambao niliwaacha CHADEMA na leo nimerudi CHADEMA nikakuta ina nguvu zaidi. Niliondoka CHADEMA mwaka 2020 kwa sababu niliona kuna dalili za kuwekaweka wananchi pembeni, kufikiri kwamba chama kinaweza kikawa na maana yoyote kwa kuzungumza zungumza tu na watu fulani fulani. Sasa hawa wameshika chama, ninaona wanataka kurudisha chama kwenye hatima ya wananchi. Hatima ya nchi hii ni ya wananchi. Mustakabali wa nchi hii ni wa wananchi. Wananchi ndio wataamua kuna uchaguzi na uchaguzi wa namna gani. Wananchi ndio wataamua nchi hii itawaliwe vipi na itawaliwe na nani. Ndugu zangu, tukifahamu hivyo hakuna litakaloshindikana. Tulivyoanzisha mageuzi ya nchi hii, tulikuwa tukija hapa Ukonga kuhutubia tunakuta watu watano. Kulikuwa na hofu kubwa sana. Sasa kizazi hicho kimepita. Tusikubali kurudi huko, tusikubali kurudi huko. Maana jitihada zote zinazofanyika ni za kuturudisha huko tulikotoka. Tusikubali. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi na imani kwamba tutashinda, tutaweza, kwa sababu nchi hii tumepewa na Mungu. Heche ameeleza mambo mengi sana hapa, mengi mengi ambayo sipashi kurudia, lakini nataka niseme kitu kimoja tu. Hivi jamani, watu ambao wamepewa utawala wa nchi hii kwa miaka 63 wanashindwa kuandaa uwanja wa mpira. Kulikuwa na mechi ya Simba hapa juzi, nyinyi mliona ule uwanja? Watu hawa wanashindwa kuandaa uwanja wa kuchezea mpira, alafu wanataka watuongoze tena sisi. Jamani, mnakubaliana na hilo? Si ndio kipimo hicho? Leo tunaenda kucheza ugenini kwa sababu tumeshindwa kuwa na uwanja wa kuchezea mpira. Inawezekana kweli? Ndugu zangu, naomba nimalize kwa kusema people.